Kumbana na dada mmoja katika eneo la mkasa, dada ambaye aliibua huzuni katika eneo hilo, hasa baada ya kutueleza kwamba aliwasiliana na mamake jana usiku, mamake ambaye anaamini kwamba amefunikwa chini ya vifusi vya jengo hilo. Kwa mengi zaidi, tizama taarifa hiyo.
I love you, God love you, my darling. Mommy.
Anachotafakari ni matamshi ya mwisho kutoka kwa mamake. Mara ya mwisho kwa wao kuwasiliana ni usiku wa kuamkia leo. Aliniarifu kuwa mamake alimpigia simu usiku wa jana akimfahamisha kuwa yupo taabani.
Mama yake alimpigia simu akamwambia nini, akamwambia mtoto wangu, mimi nimeshakuacha, sio kwa sio kwa upendo wangu.
Japo ilikuwa vigumu kwake kunisimulia yale yaliyojiri, alinieleza kuwa mamake ni mmoja wa wale waliofunikwa chini ya vifusi vya jengo hili. Akapiga simu mara kadhaa akijaribu kuwasiliana naye na hadi sasa hajafanikiwa kumfikia.
I'm lonely, sad. I am not to talk to. I don't have my dad. My parents have gone. My colleagues, my friends. I'm lonely and sad. Hey, God help me.
Ni mmoja wa wale waliofika hapa kusaka jamaa, marafiki au hata wazazi wao bila mafanikio, lakini anasema hajakata tamaa na anatumai kuwa atamwona tena mamake mzazi. Idadi ya waliofariki kufuatia mkasa huu imeongezeka na kufikia watu 8, wanne kati yao wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu. Waathiriwa wengine 19 wangali wamelazwa hospitalini, huku wengine 18 wakiwa wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Shughuli za uokoaji zingali zinaendelea.